Movie yetu inaanza tunamuona kijana aitwaye Barry alikuwa akisubiri chakula aina ya sandwich katika mgahawa. Ghafla anapokea simu kutoka kwa mtu anayeitwa Alfred ambaye anamuomba akatoe msaada katika jukumu la kishujaa sehemu moja iitwayo Gotham. Barry hakufurahia hili kwa sababu alikuwa na njaa sana, lakini mwishoni anakubali kusaidia. Wakati akibadilika na kuvaa vazi la shujaa wa kasi anayeitwa The Flash, Barry alikuwa sehemu ya kundi la mashujaa linaloitwa Justice League, na miongoni mwa mashujaa wengine walikuwepo Superman, Wonder Woman na Batman ambaye jina lake ni Bruce. Muda mfupi baada ya kufika eneo la tukio, Barry anaona jengo moja liko karibu kuanguka huku ndani yake kukiwa na watoto wachanga kadhaa pamoja na muuguzi. Kwa kuwa yeye ni mwepesi kiasi kwamba anaweza kupunguza mwendo wa muda, Barry anatumia nguvu zake kuwaokoa wote. Baada ya hapo, anaendelea kumsaidia Bruce na Wonder Woman kumkamata mhalifu mmoja anaitwa Fallon. Kwa kuwa jukumu lake limekamilika sasa, Barry anarudi tena kwenye mgahawa kuchukua sandwich yake, kisha anaondoka kuanza siku yake ya kazi kama mwanasayansi wa uchunguzi wa uhalifu. Bahati mbaya anachelewa kazini, jambo linalompa bosi wake nafasi ya kumkemea. Barry anaahidi kuboresha, lakini bosi wake anamwambia atamfukuza kazi endapo mambo hayatabadilika. Baadaye siku hiyo, Barry anapotoka kazini na wenzake, anamuona rafiki yake waliosoma naye chuo kimoja anayeitwa Iris na anaamua kuja kumsalimia. Barry anaonekana mwenye wasiwasi kwa sababu bado anampenda Iris tangu enzi hizo za chuo, lakini anabaki mtulivu tu anapoanza kuzungumza. Iris anauliza kuhusu rufaa ya kesi aliyoiomba baba yake mahakamani juu ya mauaji. Barry anathibitisha jambo hilo, kisha Iris anauliza anajisikiaje. Kwa kuwa anajua Iris ni mwandishi wa habari, Barry anamwambia kuwa yeye anachojua ni kuwa baba yake aitwaye Henry hana hatia. Licha ya jibu lake, Iris anasema kwamba lazima ni ngumu kwake kuamini kwamba baba yake alimuua mama yake. Hata hivyo, Barry anasema anajua baba yake hana hatia kwa sababu yeye ndiye mtu pekee aliyekuwapo pale. Baadaye siku hiyo, Barry anarejea nyumbani na kupokea simu kutoka kwa baba yake aitwaye Henry. Wakati wanapozungumza, Barry anataja kwamba amepata ushahidi mpya ambao unaweza kuonyeshwa kwa hakimu, lakini anaongeza kuwa huenda usitoshe kwa sababu katika video aliyopata ya baba yake akiwa kwenye duka kabla ya kifo cha mama yake, Henry hakunyanyua kichwa chake wala kuangalia kwenye kamera, hivyo uso wake hauonekani. Licha ya hili, Henry haonekani kusumbuka na anamwambia mwanawe aache kuwa na wasiwasi juu yake. Barry hakurudhika na hili na anasema ataendelea kujaribu kuthibitisha kwamba Henry hana hatia. Baada ya simu, Barry anakimbia kwa mwendo wa kasi kurudi nyuma katika muda ili kushuhudia kilichotokea siku hiyo. Inageuka kwamba Nora alikuwa amemtuma Henry kwenda kuchukua kopo la nyanya baada ya kusahau kulinunua alipokuwa dukani mapema siku hiyo. Muda mfupi baadaye, Barry akiwa chumbani kwake anasikia Nora akipiga kelele. Wakati huo huo anamwona Henry akirudi nyumbani kutoka dukani. Alipofika jikoni, Barry anamuona mama yake akivuja damu huku Henry akishikilia kitu kile alichodungwa nacho mkewe. Kufuatia hili, Henry anamwambia Barry apige simu polisi mara moja, ijapokuwa mwishoni walimfunga jela wakimshuku kwa kumuua mkewe. Barry alipomaliza kushuhudia kilichotokea, anakimbia kwa hasara na ghafla anaingia katika omvyo moja linaloitwa Chronoball. Akiwa pale, Barry anaona kumbukumbu zake za nyuma na anatambua kwamba anaweza kuzifanyia mabadiliko, lakini anaamua kutozibadilisha na anarudi nyumbani. Baadaye anakutana na Bruce kumuuliza kuhusu uwezekano wa kubadilisha yaliyopita na kuzuia kifo cha Nora. Bruce anakataa vikali wazo hilo kwa sababu linaweza kubadilisha mwendo wa historia, na Barry anasema anaelewa. Baada ya Bruce kuondoka, Iris anamtembelea Barry, naye Barry anaharakisha kusafisha chumba chake.
Walipoanza kuzungumza, Iris anaomba radhi kwa jinsi mazungumzo yao yalivyomalizika mapema siku hiyo. Pia anasema anaelewa kwamba Barry amekuwa akifanya kila awezalo kuthibitisha kwamba baba yake hana hatia. Hata hivyo, Barry anaonekana kutomzingatia kwa sababu anafikiria kila mara namna anavyoweza kubadilisha yaliyopita bila kuingiliana na mama yake au mtu yoyote anayemjua, kwa sababu jambo hilo linaweza kuharibu kabisa mstari wa muda, yaani timeline. Baada ya muda, hatimaye anatambua kwamba anaweza tu kuweka kopo la nyanya kwenye toroli la mama yake ili asisahau kulinunua na kumfanya baba yake asitoke nyumbani. Kufuatia jambo hili, anamwacha Iris katika nyumba yake na anakimbia kwa kasi kuunda Chronoball, kisha anabadilisha yaliyopita kwa kuhakikisha kwamba mama yake hakusahau nyanya. Baada ya hapo, anarudi kwenye lile ombwe ili apate njia ya kurudi nyumbani. Ghafla, Speedster mwingine anaonekana na kumsukuma Barry katika wakati fulani wa kubahatisha. Hii inasababisha kurudi nyuma ya muda kipindi yuko mdogo.
Kwa bahati, anajikuta mbele ya nyumba yake ya utotoni, hivyo anaingia ndani na kushangazwa kuwaona baba yake na mama yake. Anaonekana mwenye furaha na wazazi wake pia wanaonekana wenye furaha wanapozungumza kuhusu kile wanachoamini ni muonekano wake mpya. Barry haelewi jambo hili, lakini hasemi chochote kulihusu wakati anakaa chini kula chakula cha jioni pamoja na wazazi wake. Barry anajiona yeye mwenyewe akiwa kijana mdogo akielekea nyumbani. Mara moja anakimbia nje kumzuia Barry mdogo asiingie, huku akiwa amejifunika uso. Hata hivyo, Barry mdogo anauvua ule ufuniko na kushangazwa kumwona yeye mkubwa ambaye anamuuliza umri wake kwa sababu haelewi kinachoendelea. Anajibu tu kwamba ana miaka 18 kabla ya kupoteza fahamu. Baada ya muda mrefu anapoamka, Barry mdogo bado anaonekana mwenye kuchanganyikiwa, lakini Flash anamweleza kwamba ametoka siku za usoni na pia anamwambia kwamba yeye ni shujaa. Barry mdogo anaonekana mwenye furaha kusikia habari hii. Hapo Barry mkubwa anaanza kufikiria kama anapaswa kufuta kumbukumbu za Barry mdogo ili mawasiliano yao yasiweze kuleta matatizo katika mstari wa muda uitwao timeline. Kabla hajafanya chochote, Barry mdogo anataja kwamba ana miadi ya kukutana na Iris siku hiyo. Kwa kuwa ni jambo zuri, Barry mkubwa anaamua kuondoka ili apate njia ya kurudi nyumbani. Anapokuwa karibu kuondoka, anatambua kwamba dhuruba inakuja, hivyo anamuuliza Barry mdogo ni siku gani. Anaposikia tarehe, Barry anasema kwamba ni siku ile ile aliyopata nguvu zake wakati alipokuwa akifanya mafunzo kwenye maabara jijini. Anatambua pia kwamba endapo Barry mdogo hatopata nguvu siku hiyo, hatowahi kuwa Flash. Kufuatia jambo hilo, anamwambia Barry mdogo aache mipango yake ya miadi kwa sababu kupata nguvu ni jambo muhimu zaidi. Wote kwa pamoja wanajipenyeza kwenye maabara licha ya ulinzi mkali uliopo. Mara tu Barry anapopanga eneo hilo na kumkalisha yeye mwenyewe akiwa kijana mdogo mbele ya dirisha, wote wawili wanapigwa na radi. Barry mdogo anapoteza fahamu na ingawa radi imetoboa mwili wake, anaanza kupona haraka, jambo linalomaanisha kwamba tayari ni mtu mwenye nguvu za ajabu. Barry anamchukua ili waondoke, lakini anapojaribu kutumia kasi yake anatambua kwamba sasa yeye ni mwepesi sana. Hili linamshangaza kwa sababu sasa Barry mdogo ndiye mwenye nguvu. Baada ya wao kurudi nyumbani, Barry anamwambia Barry mdogo jambo hili na Barry mdogo anafurahi sana na anakimbia nje ya nyumba hadi nguo zake zinachomeka. Kisha anarudi nyumbani. Barry kisha anaanza kumfundisha mambo mengine anayopaswa kuyajua kuhusu kutumia nguvu hizo. Siku inayofuata, Barry anamkabidhi vazi lake la kishujaa kwa Barry mdogo, huku akisema kwamba sasa jukumu liko mikononi mwake kusaidia katika kuunda Chronoball na kupata njia ya kurudi nyumbani. Wakati wanazungumza, ghafla wanaona watu wakipanikia, hivyo wanazunguka kuangalia nini kinachoendelea. Baada ya muda, wanapata mgahawa ambapo wanatazama matangazo ya television kutoka kwa Zod anayesema yuko duniani kumtafuta Superman. Barry anapata wasiwasi anapoliona hili na anamweleza Barry mdogo kwamba Zod ni mgeni kutoka kwenye sayari inaitwa Krypton, ambayo pia ndiko alikotokea Superman. Anaongeza kwamba mara ya mwisho Zod alipokuja duniani katika wakati wake, aliua watu wengi sana na mambo hayakwenda vizuri. Kisha anasema kwamba watapaswa kuwatafuta na kuwapata washirika wengine wa Justice League na hii itasaidia kumpiga na kumshinda Zod.
Muda mfupi baadaye, wanaelekea kwenye nyumba ya Barry mdogo ambako mwenzake wa chumba, Patty, alikuwa na wageni kadhaa. Licha ya hili, Barry kutoka siku za usoni anawapuuza na kutumia kompyuta mpakato kutafuta majina halisi ya wanachama wa Justice League. Anapopata anwani ya shujaa mmoja anayeitwa Cyborg, Barry anapiga simu nyumbani kwao, lakini baada ya kuzungumza na familia, anajua kwamba Cyborg hakuwahi kuzaliwa katika mstari huu wa sasa wa muda. Anagundua pia kwamba Wonder Woman hakuwahi kupata nguvu zake. Barry anatambua kwamba ameuvunja mstari wa muda na kuumba dunia isiyo na watu wenye nguvu za ajabu. "Niliumba dunia isiyo na metahumans," anajilaumu. Wakati bado anajihusisha na lawama, ghafla anakumbuka kwamba Batman si mtu mwenye nguvu za ajabu, hivyo anaamua kwenda kuangalia nyumba ya Bruce. Wanapofika pale, eneo lote linaonekana kutelekezwa, lakini wakati wakitazama kuzunguka, ghafla mzee mmoja anawashambulia. Baada ya Barry mdogo kufanikisha kumshinda yule mzee, anamuuliza walikuja kwa ajili ya nini, nao wanataja kwamba wanamtafuta Bruce. Kwa mshangao, yule mzee anasema kwamba yeye ndiye Bruce, na Barry kutoka siku za usoni anatambua kwamba utambulisho wa Batman umebadilika katika mstari huu wa sasa wa muda. Anapouliza imekuwaje yote haya yamefanyika ilhali yeye alibadilisha tukio moja pekee, Bruce anamweleza kwamba mtu anapobadilisha yaliyopita huunda uhalisia mwingi usiokuwa na uhusiano. Kufuatia hili, Barry anamweleza Bruce kuhusu Zod na anasema anahitaji msaada wa kumpata Superman ambaye jina lake halisi ni Clark. Hata hivyo, Bruce anasema hana hamu na anaongeza kwamba aliacha kuwa Batman kwa sababu Gotham sasa ni moja ya miji salama.
Zaidi duniani. Muda mfupi baadaye, Barry anampeleka Barry mdogo kuvunja mlango wa kuingia Batcave, mahali ambapo Batman alikuwa akifanya kazi. Baada ya kuwasha mifumo yote, Barry anaanza kumtafuta Clark na anapunguza upekuzi wake ili kuona kama kuna kumbukumbu ya pod ya mgeni kuanguka duniani, kwa sababu ndiyo njia ambayo Superman alifika duniani katika mstari wake wa muda. Wakati Barry anaendelea na kazi hiyo, Barry mdogo hawezi kujizuia kwa furaha yake kuhusu vitu vya Batcave. Jambo hili linamkera Barry mkubwa na anamkabili kuhusu kutokuwa makini. Wanabishana kwa muda juu ya hili, lakini Barry hatimaye anaomba msamaha kwa kuanzisha mabishano hayo. Anaendelea kufanya kazi huku akiwa amechanganyikiwa na hatimaye anapata njia ya kuwasiliana na Bruce ili kumshawishi kusaidia. Ingawa Bruce hasemi chochote, anaamua kusaidia baada ya kuangalia mavazi yake ya Batman. Muda mfupi baadaye, anamshirikiana na Barry kumtafuta Clark ambaye anashikiliwa katika kituo cha siri cha Urusi. Wanapofika pale, wanajaribu kuingia bila kutambulika, lakini wanajeshi hatimaye wanawaona. Kwa bahati, Batman anaweza kupigana na kuwalinda wavulana hao ili waweze kufika kwenye gereza ambalo Clark anashikiliwa. Baada ya kuangalia ndani, wanamkuta msichana aliyejeruhiwa anaitwa Kara akiwa kwenye gereza hilo. Licha ya kutomkuta Clark, Barry anapendekeza kumsaidia Kara, hivyo wanamtoa nje. Hata hivyo, wanajeshi wanawazuia wasiondoke. Wakati wameshakata tamaa kwa sababu wamezidiwa, ghafla Kara anaonyesha nguvu zake za ajabu kishujaa, akiwapiga wanajeshi wote hadi kuzimia. Baada ya hapo, yeye mwenyewe anaanguka akizimia. Baada ya muda, Kara anaamka kwenye nyumba ya Bruce na anawaona Barrys wawili wakibishana kuhusu kutomkuta Clark. Kara mara moja anauliza, wanataka nini kwa Clark? Na Barry kutoka siku za usoni anasema alikuwa rafiki na Superman katika mstari wake wa muda. Anaongeza pia kwamba Zod yupo, na anaposikia jina la hilo, Kara anasema anamjua. Anaeleza kwamba Zod huenda anamtafuta Clark kwa sababu naye alipaswa kuwasili duniani kama yeye. Wakati anaendelea kuzungumza, ghafla anadhoofika sana. Hivyo Barry anamwambia Barry mdogo ampeleke nje ili kupata mwanga wa jua. Baada ya wao kuondoka, Barry anamweleza Bruce kuhusu mpango wake wa kuunda ajali iliyompa nguvu ili azipate. Bruce anaona ni hatari, lakini Barry anasema hana budi. Jambo hili linamshangaza Bruce na anamuuliza Barry, kwa nini unavutiwa sana kuisaidia mstari huu wa muda badala ya kwenda kwingineko? Barry anasema hii ndiyo njia ya kuthibitisha kwamba mama yake bado yupo hai. Anaongeza kwamba hajamwambia bado Barry mdogo kwa sababu hajui jinsi ya kumweleza. Bruce kisha anasema anaelewa kwa sababu yeye mwenyewe aliwapoteza wazazi akiwa mdogo.
Kisha anakubali kumsaidia Barry katika jaribio hilo bila kufahamu kwamba Barry mdogo alikuwa amesikia yote waliosema kuhusu kifo cha Nora. Muda mfupi baada ya Barry kuketi kwenye kiti na kujiandaa kupigwa na radi, Barry mdogo anaonekana mwenye hofu, lakini Barry wa siku za usoni anamwambia kuwa atakuwa sawa. Kufuatia hilo, anapigwa na radi na kujeruhiwa vibaya sana, japokuwa nguvu zake haziwezi kurudi. Licha ya hayo, anamwambia Bruce kuwa ni lazima afanye tena. Bahati mbaya, mashine inakoma kufanya kazi, hivyo Kara anajitokeza na kumbeba Barry angani ili apigwe na radi tena. Baada ya Kara kumaliza hilo, anamrudisha akiwa hajitambui na Barry mdogo anaonekana kuwa na wasiwasi. Hata hivyo, Barry wa siku za usoni anaamka na kuanza kupona, jambo linalowafanya wote wafurahi. Kabla hawajafikiria hatua ya kuchukua ijayo, Kara anauliza kwa nini Barry alimuokoa hata kama hakuwa Clark. Barry anamjibu kwamba alihisi tu kuwa alihitaji msaada. Kwa jibu hilo, Kara anakubali kusaidia katika kupigana na Zod. Bruce pia anakubali kusaidia na wanatoka wakiwa ndani ya Batmobile kuelekea pale ambapo Zod alikuwa akijiandaa na jeshi lake kuishambulia dunia. Walipofika huko, Bruce anawaachia Kara na Barry wawili, kisha yeye anatumia Batmobile kushambulia ndege za adui. Wakati huo, Kara anamwona Zod na mara moja anamshambulia. Anapomuona, Zod anaonekana mwenye furaha na kusema kwamba baada ya Krypton kuangamizwa, aligundua kwamba ufunguo wa kufufua sayari hiyo umehifadhiwa ndani ya DNA ya Kara, jambo linalomaanisha kuwa atalazimika kutolewa kafara ili kurejesha sayari yao. Kara anaonekana kushangazwa na kumuuliza kuhusu Clark. Ulimfanyia nini? Ulimuua vipi? Lakini Zod anamwambia kuwa tayari alikufa baada ya chombo chake cha anga kunaswa alipowasili duniani. Maneno hayo yanamfanya Kara akasirike na mara moja anatumia macho yake ya miale ya moto kumshambulia Zod. Wakati huo huo, Barry anaanza kumfundisha Barry mdogo jinsi ya kutumia mwendo wake wa kasi vitani. Mwanzoni anapata ugumu, lakini hatimaye anafanikiwa kujifunza vizuri.
Wakati huo, Zod na Kara wanaendelea kupigana wakibadilishana mapigo makubwa. Kwa bahati nzuri, Kara anapata nguvu ya juu na kumbamiza Zod ndani ya ndege ya kivita iliyoharibika. Anapojaribu kumaliza pambano kwa kumpiga msumari wa moto, Zod anamchoma kwa silaha kali na kumfanya apoteze nguvu. Kara anaonekana kushangazwa kwa hili, lakini kabla hajajua kinachoendelea, Zod anatumia kifaa maalum kumuua na kuchukua sampuli za DNA yake. Wakati huo huo, Batmobile inapigwa risasi katika mapambano na ndege nyingine. Bahati mbaya, Bruce anakwama ndani yake, hivyo anaamua kujitolea kwa makusudi kwa kugongesha gari hilo kwenye moja ya ndege za adui. Barry anaonekana mwenye hofu kubwa huku akitazama, lakini hana uwezo wa kufanya chochote. Hata hivyo, Barry mdogo anaposhuhudia kuwa Kara pia ameuawa, anamwambia Barry wa siku za usoni kwamba wanaweza kurudi nyuma kwa wakati ili kubadili yote yaliyotokea. Barry wa siku za usoni anakataa, lakini Barry mdogo anapokimbia kwa kasi kubwa sana, wote wanajikuta ndani ya Chronoball. Wanafanikiwa kurudisha nyuma muda, lakini hata baada ya jitihada hizo, Kara anauawa tena. Kwa bahati mbaya, Batman pia anaumia vibaya sana, na Barry anapojaribu kurudia tena mchakato huo, Bruce anamwambia asiwe na hofu kwa sababu yuko tayari kufa. Licha ya hayo, Barry mdogo anakimbia tena kuingia Chronoball. Barry wa siku za usoni anajaribu kumzuia akisema hawawezi kubadili matokeo ya pambano, lakini Barry mdogo hakusikiliza. Anaendelea kurudisha muda mara kwa mara, lakini kila mara inamalizika kwa vifo vya Kara na Bruce. Kabla hajajaribu tena, Barry anamwambia mdogo wake aache kwa sababu hawawezi kuokolewa. Anamweleza pia sababu ya yeye kubadilisha wakati mara ya kwanza, lakini Barry mdogo anamjibu kwamba tayari alikuwa anajua. Anaongeza kwa bado lazima ajaribu kurudisha muda kwa sababu anataka kuwaokoa wote, hakuna mtu anayepaswa kufa. Lakini Barry anamwambia kuwa si kila tatizo lina suluhisho. Wakati wakibishana, yule speedster aliyemtoa Barry kwenye Chronoball mwanzoni anajitokeza ghafla. Anamshambulia Barry kwa nguvu, lakini Barry mdogo anajitolea kumtetea. Wakati Barry mdogo anamtazama kwa karibu zaidi, anatambua kuwa speedster huyo ni kile atakachokuja kuwa atakapokuwa mtu mzima. Barry mdogo anaonekana kushangazwa, lakini yule speedster muovu anasema kwamba alimtoa Barry kwa makusudi nje ya Chronoball ili kuunda mstari wa muda pamoja na Barry mdogo ambaye hatimaye atageuka kuwa yeye mwenyewe.
Barry anaonekana mwenye kuchanganyikiwa na ghafla anaanza kuona dunia zinazozunguka Chronoball zikigongana na kuanguka. Barry anasema kwamba wameharibu muundo wa kila kitu. Yule speedster wa uhalifu anasema anajua jinsi ya kurekebisha hilo. Kisha anataja kwamba njia pekee ya kuokoa ulimwengu ni kumzuia Barry asimruhusu mama yao afe. Barry haielewi hili, lakini wakati yule speedster wa uhalifu anajaribu kumchoma, Barry mdogo anaingia na kujitolea muhanga. Barry anaonekana akiwa ameshtuka na anamwambia nafsi yake ya ujana asijali kwa sababu mwili wake utapona haraka, lakini hili halitokei. Ghafla yule speedster mwingine anaharibiwa na Barry mdogo anamwambia The Flash wa kweli ampe salamu mama yao kwa niaba yake baada ya kufa. Kisha Barry anaondoka kwenye Chronoball na anarudi kwenye duka kubwa mama yake alikuwa akinunua bidhaa. Anapomwona hatimaye Nora, Barry anaingia naye katika mazungumzo kuhusu nafaka anazochagua. Nora kisha anauliza kama anamfahamu. Ni wewe? Lakini Barry anasema kwamba yeye yuko tu mjini kumwona mama yake, huku akilia na kusema kwamba atamkosa mama yake. Nora anamhurumia, pia anajitolea kumkumbatia, kisha anasema anahitaji kumwambia mama yake ni kiasi gani anampenda, kwa sababu mama hupenda kusikia mambo kama hayo. Wakati huo Barry anapunguza mwendo wa muda na anarudisha kopo la nyanya lililokuwa ameshaliweka kwenye toroli ya mama yake. Baada ya kuliachia, anaona kamera karibu na rafu na kuamua kuirekebisha ili mnase uso wa Henry wakati atakapokuja baadaye siku hiyo kuchukua kopo la nyanya. Baada ya hili, Barry anarudi katika siku za baadaye na mara moja anakimbilia kuhudhuria kesi ya baba yake, japokuwa amechelewa. Anaonekana kwa wakati sahihi kuona kwamba ushahidi sasa unaonyesha uso wa baba yake. Kwa hili, Henry anaondolewa shtaka la mauaji na Barry ana furaha kubwa sana kuhusu hilo. Baada ya kusikilizwa kesi, Iris anampongeza Barry naye pia anamuomba waende chakula cha jioni. Anakubali ombi lake na jambo hili linamfanya Barry awe na furaha tele. Baada ya Iris kuondoka, Barry anapokea simu kutoka kwa Bruce na anaonekana akiwa na msisimuko mkubwa huku akisema kuna mambo mengi angependa kumwambia watakapokutana. Hata hivyo, Bruce anasema tayari yuko karibu. Wakati huo gari la Bruce linawasili katika mahakama na anapopita katikati ya umati wa waandishi wa habari, Barry anaona kwamba ni mtu mwingine. Anabaki amechanganyikiwa na anataja kwamba mgeni huyo sio Batman, wewe sio Batman. Yule mtu anaonekana kutoelewa hili na anaposema yeye ni Bruce, anamuuliza Barry kama yuko sawa. Kufuatia hili, Barry anatambua kwamba baada ya safari zake za mara kwa mara katika wakati, utambulisho wa Bruce sasa umebadilika katika mstari wa muda wake.
Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo The Flash. Usikose kutazama movie kali inayokuja.
Na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kichaa TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kichaa TV kwa movie kemkem.